Yaani kanisani ukweli ratiba kubwa ilitakiwa iwe maombi, lakini kwa sababu maombi ni vita, watu hawataki maombi. Ukiita tamasha hapa patajaa hapa. Kwa nini? Licha ya kwamba tunataja maneno ya Mungu, lakini kwenye tamasha tunaburudikaga na sisi. Mtu mmoja akanambia, sio walokole hatuna out bwana, out yetu ni kanisani. Sasa mimi nikamwangalia nikasema inawezekana yuko sahihi, lakini he's right from wrong. Hapa huu sio ukumbi wa starehe, hapana. Hii ni nyumba ya ibada. Hawa watu hawakuburudishi wewe, wanakusaidia wewe ukutane na Mungu wako, halafu wakuache hapo. Na ndio maana hawa wasipoelewa wakafikiri wana entertain, watafikiri wanaburudisha. Ndio maana huwa tunakuwa na confusion kwenye ibada, kwa sababu wale wanaosimama hapa na wenyewe wanafikiri wana perform. We are not performing here guys, we are ministering. We are not performing, we are ministering. Sisi hatuko kwenye stage show hapa kama ya nani ya Diamond. Mimi sio Diamond, mimi ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Nasimama hapa kwa niaba ya Yesu Kristo. Siko hapa kukuburudisha, hapana. Naweza nikasema maneno ukaburudika, lakini lengo sio kukuburudisha. Lengo ni wewe ukutane na Jehova na Mungu wako. Nawaambia viongozi wa sifa, si kama wananielewa. Nawaambia yani kiongozi wa sifa, ili useme nimefanikiwa leo, ni lazima uhakikishe hawa watu umewachukua, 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 umewachukua mpaka ukawakutanisha na Yesu wao. Halafu unawaacha hapo. Unaona yule pale anabubujika, yule pale yuko kwenye benchi, yule pale ameinua kiti, yule pale amepiga nani, yule pale wigi limengoka, lakini hajali kwamba wigi limengoka kwa sababu amezama kwa Yesu Kristo. Yule pale kitambaa kimefanya nini, yule pale. Lakini ukaimbisha watu wanaendelea kuimba tu, wanaendelea kuburudika tu, lakini uone wako connected mpaka unaanza omba, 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 omba. Ujue ama wewe wapa una problem au hao watu wana nini jamani? Wana problem. Kwa sababu kama kweli kabisa tumejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, hawa jamaa wakichukua tunakutana na Yesu Kristo, yani uhitaji kuhimizwa omba, omba. Hakuna mtu atakuhimiza. Kwa sababu gani? Umekuwa connected. Ndio maana ni muhimu ujazwe na nguvu za Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu atawale maisha yetu. Nasema atawale maisha yetu.